Bro, unajua ulinikosea lakini sijaiona any action ama sijaiona ukiniomba msamaha. Sijui tena kama uko ready kuniomba hiyo msamaha. Kama ungekuwa umeniomba, niomba hata saa hii at least tusameane.
Nilikukosea, naomba unisamehe.
Sawa, nimekusikia na nimekusamea, lakini unaona bila mimi unaweza enda mahali popote venye umekaa hii muda saa hii, unaweza enda mahali popote kweli?
Lote bila wewe siwezi endelea.
Okay, ni sawa, huwezi endelea na huwezi endelea kabisa. Na sasa kwa akili yako saa hii unafikiria nini venye nimekusamea hivi? Unaweza niambia nini?
Naomba tuendelee, yalikuwa matamu mapenzi yetu.
Ni sawa, lakini unakumbuka ni saa ngapi ulikuwa unaingia kwa nyumba wakati mimi nimekusubiri mpaka nimechoka, usingizi imenichukua? Unakumbuka ni saa ngapi ulikuwa unaingia kwa nyumba kweli wewe mwanaume?
Saa 6, saa 7 usiku.
Saa 6 usiku. Lakini unajua ni ile hujajigundua kabisa. Unajua Biblia imeandika aje kila mtu ako na nini yake.
Imeandikwa kila mtu na msalaba wake.
Na sasa hii muda yote venye tumeachana, kila mtu alikuwa kivyake. Wewe ulikuwa unanifikiria kweli vile mimi nilikuwa nakuwaza kila saa, hata sikuli silali kabisa, hata sipati usingizi hata kidogo?
Vile nakufikiria.
Okay, na sasa unataka hii mapenzi yetu yakoleze kuanzia lini mpaka lini, at least ndo watu wasianze kutusemeza kwa hapa mtandao eti waliachana saa hii tena wameachana jioni.
Penzi letu likole Monday mpaka Sunday.
Okay, na sasa ni nini inafanya hadi unanipenda vile unanipenda hivi saa hii? Hata mimi najisikia niko huko juu kabisa. Nini inakufanya hadi unanipenda hivyo?
Wa moyo wako uzuri ulonivuta kwako.
Na saa hii sasa venye tuko tumerudiana hivi, unapenda watu wangapi? Ama unanidanganya na uko na watu wengi wengi, unapenda wangapi sasa?
Nakupenda peke yako miwa.